Tusome
Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4.
Igitabo cya 31 mu Kirundi ku ntango.
Kwa Kiswahili ni 120.
Tusome.
Tusome.
Yesu aduzwa mu ijuru.
Yesu alipopaa kwenda mbinguni.
Hepfo umurongo wa 4 avuga ngo maze akoranye nabo arabihanikiririza ngo ntibave i Yerusalemu, atariko murorere isezerano rya Data iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatiriza amazi,
Mstari wa 4 unasema, hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake, ya kwa kuwa Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi
ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na Mpwemu Yera.
siku sio nyingi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Muvuge ngo amen.
Semeni amen.
Muvuge ngo amen.
Sema amen.
Turacyari mu ndwi y'umunsi mukuru wa Pentekoste.
Tuko ndani ya wiki ya siku ya Pentekoste.
Ngomba kuvuga kuri aya majambo abiri.
Nataka kuzungumza kwa haya maneno mawili.
Arabihanikiririza
Akawasihi
kutava,
bila kutoka,
kutava
bila kutoka, kutoka Yerusalemu hadi pale ambapo ahadi litakapotimia.
Yerusalemu, kugeza isezerano rishitse. Inge mbabwire,
Acha niwaambie,
Yesu yafashe iminsi 50
Yesu alichukua siku 50
ahaye yigisha intumwa,
akiwa anafundisha mitume,
yigisha abigishwa,
akiwa anafundisha wanafunzi wake,
kugeza hasiramwo ijambo
hadi pale alipoweka neno
ryo kwihanikiririza.
la kuwasihi au la kuwaagiza.
Aha abantu bose bafite abavyeyi
Hapa kila mtu ambaye ana mzazi
barabihanikiririje,
waliwasihi sana,
waliwasihi sana, barabihanikiririje.
waliwaonya sana, au waliwapa mwiko.
Misamiati ya ili ya mwisho ni mwiko, musitoke.
Waliwapa mwiko msitoke Yerusalemu.
Jana tulikuwa hapa
Nijoro twari hano
kuanza mwezi wa maombi.
kuanza mwezi wa sita masengesho.
Najua hamkufika ninyi wote,
Ndazi uko mutashitseho mwese, ariko menya neza ko
lakini jua ya kwamba tulishawatia mikononi mwa Bwana ndani ya mwezi huu wa sita.
twarabasize mu maboko y'Imana mu kwezi kwa gatandatu.
Msiogope.
Ntutinye.
Haleluya.
Amen.
Hebu kubaliana na mimi, msiogope.
Emerezanya nanje. Ntimutinye.
Ujue mji wako, maisha yako, familia yako, baba na mama, mke wako na mume wako, wote jana, haleluya, tuliwaweka mikononi mwa Bwana ndani ya mwezi wa sita.
Umenye yuko urugo rwawe, ubuzima bwawe, umuryango wawe, so na nyoko, umugore wawe, umugabo wawe, bose nijoro. Haleluya. Twarabasize mu maboko y'Imana muri uku kwezi kwa gatandatu.
Msiogope, mumelindwa tayari, muna ulinzi wa Mungu.
Ntimutinye, murarinzwe tayari, mufite uburinzi bw'Imana.
Kwa mwezi wote wangapi?
Mu kwezi kwa kangahe? Kwa gatandatu.
Kwa mwezi wote wangapi?
Mu kwezi kwa kangahe?
Kwa mwezi wote wangapi?
Mu kwezi kwa kangahe?
Wa sita, fanya hivi.
Wa gatandatu.
Wa sita.
Wa gatandatu.
Jiandae kumaliza vizuri na kwenda mwezi wa saba kwa jina la Yesu Kristo.
Itegure kuhaza neza na kuja mu kwezi kw'indwi mu izina rya Yesu Kristo.
Yapokee, mseme amina.
Arakiri ati amena.
Amen.
Amen.
Sasa kabla sijaendelea, ijapo tuwaweka mikononi mwa Bwana, Mungu ametuma neno lake ili tuambie Mungu anahitaji watu
Nuko rero ntarabandanya, naho twabasize mu maboko y'Imana, Imana yaratumye ijambo ryiwe kugira ngo tubabwire. Imana yifuza ko abantu wawe na adabu katika hekalu la Bwana.
Sema Mungu.
Imana ivuga yuko dukwiye kugira indero.
Yavuze.
Imana yavuze ejo ko dukwiye kugira indero mu ngoro yayo, mu vyayo.
Dawudi yaraha
Mungu alisema jana tuwe na adabu katika hekalu la Bwana.
iki Indero.
Kingine adabu.
Ninde muvyeyi yasohoye umwana azaragiye kubaka?
Yupi mzazi aliyeshatoa mtoto ambaye anaenda kujenga? Ni yupi?
Abo bose ndababona, reka mbaze uyu nyene.
Hao wote. Acha niulize huyu huyu.
Iyo wumvise umukobwa wawe yagiye,
Unaposikia binti wako huko alikoenda kuolewa,
kaza wumva badombaga ati urya mukobwa wa naka Kwa naka
Ukasikia wanasema sema maneno, yule binti wa fulani aliyeolewa kwa fulani
ntagira indero.
hana adabu.
Haleluya wumva zingahe?
Haleluya, hapo unasikia zinaitika.
Oya, nta haleluya numva, ahubwo ndababara.
Hawezi kusikia haleluya, atasikia maumivu, ataumia sana.
Ndababara cyane. Yego.
Kumbe na mwebwe.
Kumbe na nyinyi
Sasa
kubivyo, Mungu alituambia jana katika neno lake
Imana yatubariye mu ijambo ryayo tubigishe kuyubaha.
tumwafundishe kumheshimu.
Imana iragomba kubona icyubahiro cyayo,
Mungu anahitaji kuona heshima yake.
hanyuma ikibonye hano ibone ko n'abantu bafite indero mu ngo.
Anapoliona hiyo heshima yake hapa, aone kuwa watu wana heshima, ana adabu nyumbani.
Hehe hehe, tega amatwi.
Wapi? Nyumbani. Tega sikio.
Hehe, bivuye habiguma hanyene, bica bigenda hehe hehe, biherere muhira, bica biva muhira bigende he?
Wapi? Ikitoka pibakie hapa, iende wapi? Nyumbani. Wapi? Nyumbani. Ibakie tu nyumbani, kwa majirani, kwa watu wote, popote popote, na shuleni zikiwemo.
Mu bantu hirya no hehe, no ku mashure harimwo abanyeshure muranyumva, biherere muhira canke bigende no ku mashure.
Wanafunzi mnanisikiliza, ibakie nyumbani, iende hadi shuleni.
Ehe, umuntu yubahe muhira, Muhira mu nzira acaba acasara
Mtaheshimu nyumbani. Njiani wa mwehu? Hapana, hapana.
sa ihanga ry'Imana mwifuza kugendana n'Imana.
Taifa la Bwana ambao mnatamani kutembea na Mungu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Imana irakeneye kubona ko dutandukanye n'abandi bantu bose.
Mungu anahitaji kuona kuwa tuko tofauti na watu wote.
Uhereye none rero, wewe wari ufite indero uyongereko, wewe utari uyifise uno munsi uze gupfukama, Imana ikugirire imbabazi aho uterekanye indero.
Ukianzia muda huu sasa, wewe bado uko na adabu, ongeza adabu yako. Wewe bado ulikuwa hauna, kuanzia leo piga magoti hapa. Mungu akusamee pale ambapo kuonyesha adabu, na kuanzia wakati huu
Hanyuma uhereye none ugende usenga ati Imana mpa indero nziza.
wewe ndio unamwomba Mungu, nipe adabu nzuri.
Amen.
Amen.
Reka dusome gato mu Migani, natwe iryo jambo twagomba gusoma kugira ngo niryo ryafundikiye iyo terme y'Imana.
Acha tusome kidogo katika kitabu cha Mithali, na ijapokuwa sio neno ambalo tulikuwa tunahitaji kuomba kusali, ndio likuja kufunika hilo neno la Mungu, hilo jambo la Mungu, huo ujumbe wa Mungu.
Methali 23:23.
Imigani 23 ku murongo wa 43.
Muri n'ubunebwe bwa Bibiliya bwo gusoma.
Muko wavivu wa Biblia wa kusoma. Tuna
Cyangwa wewe basoma Imigani 23 kuri 23,
Mithali 23:23
ugende mpaka 24.
ufike hadi 24.
Some Imigani 23, 23.
23:23.
Gura ukuri ntuguranure, gura ubwenge no kwigishwa n'ubuhanga. Se w'umukiranutsi azishima cyane, kandi ubyara umwana ufite ubwenge azamwishimira. So na nyoko bishime, kandi utere nyoko wakubyaye kuvuza impundu. Mwana wanjye, mpa umutima wawe, kandi amaso yawe yishimire inzira zanjye.
Amen.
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 Kwa Kiswahili panasema, inunue kweli wala usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Amen.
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 Ko bantu muba musamaye ntabona ko muriko murajana n'ivyanditswe.
Mbona watu kama mmezubaa mwendeni na maandiko?
Dusomere mu Gifaransa.
Soma kwa Kifaransa.
Haya. Muzosubire kudaruka rero ngo abasomyi murahari.
Msirukeruke sasa eti wasomi wapo. Yupo.
Murihe none?
Acquérant la vérité et ne le vend pas, la sagesse, l'instruction et l'intelligence.
Hallelujah.
Le père du juste est dans l'allégresse. Celui qui donne naissance à un sage aura la joie. Que ton père et ta mère se réjouissent. Que celle qui t'a enfanté soit dans l'allégresse.
Amen.
Amen.
Wihezagirire.
Ubarikiwe sana.
Ayo maso yawe abandanye abona neza.
Hayo macho yako yaendelee kuona vizuri.
Abandi tubwira hano, jewe nama nifuza kubahanura ngo mbabwire.
Wengine tunaowaambia hapa, huwa natamani kuwashauri niwaambie.
Mbe murabimenye, hariho abantu biga agatahira amakorasiyo gusa,
Unajua nikwambie, kuna watu wanaosoma, yeye ikawa ni korasio tena anaweza kula shule na kushinda,
akazotsinda akabura n'ico yimarira, akabura n'ico amarira abavyeyi, akabura ico amarira igihugu, akabura ico amarira ishengero.
akakosa ile la kujifaidi, akakosa la kufaidi wazazi, akakosa faida kwa kanisa, kwa nchi.
Kubera iki?
Kwa nini?
Bagiye kwiga
Walikuwa walienda kusoma
bashira icubahiro c'Imana ku ruhande.
wakaweka heshima ya Mungu pembeni
Muti turayubaha,
na kusema Mungu tunamheshimu.
ariko abavyeyi banyu usanga batakivuga.
Lakini unakuta wazazi wenu hawazungumzi, hawasemi.
Ivyo upanze umenga ni leta ibipanze,
Unikipanga mambo yako utafikiri ni serikali imepanga,
umenga ni ibwirizwa shingiro ry'igihugu.
utafikiri ni sheria ya nchi.
Itariki zinaka nzoja muri soroti,
Tarehe fulani itaenda msorti,
na mana papa ntanyagaze, mama ntanyagaze,
baba yako asiseme, mama yako asiseme.
nzoca wambara ibimini.
Utavaa majipe ya ajabu ajabu.
Abandi abahungu nabo bakambara amabutura n'amapantaro yaheze,
Wengine vijana nao wanavaa suruali za deshile zilizoisha,
za zindi zambarwa n'abasazi,
zile ambazo zinavaliwa na vichaa wewe.
ngo mwarasomye ngo nivyo bigezwe,
Eti mlisoma ndio mambo ya kisasa,
mwavyise amajambere ariko musangana amajanyuma.
mlivita ni mambo ya kisasa, lakini mnakuta ni yanayorudi nyuma.
Mbonye igitangaza muri iki gitondo,
Nimekuona ana ajabu hii asubuhi,
aho umuntu akura agasaza
mtu ambaye anakuwa na anazeeka
afite akubaha, nizera nk'uwo muntu ko azinjira no mu isanduku ry'iwe acubaha.
akiwa na heshima. Ni mali kwa huyo mtu ataingia kwenye sanduku yake anakiwa na heshima.
Twari kumwe na mwarimu Edward, ari umuntu twahitanye yatubariye
Tulikuwa na mwalimu Edward, yuko hapa. Mtu tuliyempitua alituambiaje?
ngomba mwumvirize mwebwe.
Nataka msikilize nyinyi.
Yavuze ati: "Kubera ndi kumwe na mwebwe, nahisemo kwambara ikaruvati."
Alisema kwa sababu niko pamoja na ninyi nimechagua kuvaa tai.
Amena. Amena.
Hawajarudia.
Gusikia tu
Kumva
ko duhagaze hanze tumurindiriye ngo tugende,
kuwa tumesimama nje tunamsubiri tuondoke.
ntabwo yari yabonye ko twayambaye gutya,
Hakuona kuwa tumevaa namna hii.
ntabwo yaje kuturunguruka barabe ngo twambaye gutya, ariko kumva ko aba batama abakozi b'Imana bampitanye gusa,
Hakuja kuchungulia aseme tumevaa aje. Kusikia kuwa hawa watumishi wa Mungu wamepita kwangu kunichukua tu.
ntabwo nshaka kujana nabo meze nk'ingurube.
Siwezi kuondoka nao nikiwa kama nguruwe.
Nawe ntaramubabwira, je nifuza ngo mumumpezagire mumuhe amasi.
Ijapokuwa sikuambia, Mungu pigie hapa makofi. Amen.
Kumbe biri na bene vyo.
Vitu kama hivyo viko wenye navyo.
Mzee, Imana iguhe umugisha.
Mta Mungu akupe baraka sana.
Nimara umuntu yubaha twe turi nk'imisore kuri.
Ona mtu anayeheshimu sisi tuko kama vijana kwake.
Urabona?
Mnamuona?
Abubaha mwese
Wanaotii wote.
muze mugere ahantu mugira imvi nk'uyu mutama,
Mufike wakati mtakuwa na mvi kama huyu mzee.
bibabere umugisha mu izina rya Yesu.
Iwe baraka katika jina la Yesu.
Abumva ko mugiye kujana natwe mwubaha Imana n'ingoro yayo, nari nifuze kubasabira umugisha ngo Imana ibarinde ibisukari bihitana abantu benshi, ibarinde za ndwara ziyadukiza.
Watu ambao wako tayari kwenda na sisi na kumtii Mungu na hekalu lake, nilikuwa natamani kuwatakia baraka. Mungu awalinde visukari vinavyopeleka watu wengi, awalinde yale magonjwa yanayochipuka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya mzee naje ndatakiriye.
Na mimi nimezipokea mzee.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Hari Imana kandi twigisha mu buryo bwinshi.
Kuna Mungu na tena tunafundisha kwa njia nyingi.
Sinopfa kuza uko nambaye njanye namwe,
Siwezi nikavaa hovyo hovyo nikitembea pamoja na nyinyi.
naho mutobona umuntu arukaruka muri mpwemu yera.
Ijapo kuwezi kuona mtu anarukaruka ndani ya Roho Mtakatifu.
Hari abahawe mpwemu w'ubwenge kandi bazinjira mu ijuru.
Kuna watu walipewa roho wa hekima na tena wataingia mbinguni.
Wa muvyeyi yarongowe na mpwemu yera kwa Mungu heze
Yule mzazi alipoongozwa na Roho Mtakatifu wiki iliyopita alitufundisha Katika mabinti 10, watano wapumbavu na watano wenye hekima.
yatwigishije ku nkumi 10, zitanu z'ibijuju na zitanu z'incabwenge. Mwebwe mwumva nk'uyu mutama mwe musira mubahe
Nyinyi mnaweza mkamsikia huyu mzee mnamweka kwenye kundi gani?
mubaki mubaki ampaye ndavuga hari abaza bashishe.
Watu gani? Wenye hekima. Hapa aliko nazungumza kuna wengine wamekasirika.
Mukire mu izina rya Yesu.
Mpone katika jina la Yesu Kristo.
Mwakira Imana nyamana, Imana twizeye, Imana dukurikira, ikaduha guca bugufi no kwitonda no kubaha.
Mpokee Mungu wa kweli, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemfuata na kutupa kunyenyekea na kunyenyekea na kutii.
Nimwabandanya mwubaha Imana, Imana izibaramire ibazigame ibihe byose mu izina rya Yesu.
Mkiendelea kumtii Mungu, Mungu awadumishe, awadumishe nyakati zote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Reka tubandanye.
Acha tuendelee.
Twabariwe ngo nkeneye kubona icyubahiro cyanjye n'indero.
Tuliambiwa kwamba ninahitaji kuona heshima yangu na adabu.
Twarageze aho mbere twiga ko n'ingendo yo mu ngoro y'Imana
Ilifika wakati sasa tukajifunza hata kutembea hekaluni humu ndani
bitegerezwa gutandukana no hanze.
iwe tofauti na nje.
Sa kera abantu bubaha Imana bageze mu rusengero bagenda gute?
Ndio. Hapo zamani watu walikuwa na mheshimu Mungu, walikuwa wanatembeaje?
Ntawotwereka, ejo twarabibereka.
Hakuna anayeweza kutuonyesha. Jana tuliwaonyesha hapa.
Sa bagenda gute?
Amen. Walikuwa wanatembeaje? Alikuwa anatembea kiti kiti kiti.
Sa bagenda ngiki?
Walikuwa wanatembeaje?
Tuonyeshe.
Njoo tuonyeshe tu.
Bagenda
Acha nije niwaoneshe.
mu ngoro y'Imana.
Katika hekalu la Mungu.
Icyubahiro kikaba icy'Imana.
Amen.
Utukufu na heshima inakuwa kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mu rusengero rw'Imana haba hari Imana Data, haba hari Imana Umwana, haba hari Mpwemu Yera, haba hariho ingabo zo mw'ijuru.
Katika hekalu la Mungu kuna kuko na Mungu Baba, kuna kuko na Mungu Mwana, kuna Roho Mtakatifu, kuna kuwa na jeshi la mbinguni.
Nicaye kirimba wogenda ugasanga ntigicu.
Ni kitu gani? Wapi unaweza ukakuta hakuna ulinzi?
Nuwahe mugwa mukuru?
Ipi ofisi ya serikali?
Wapi Ikulu?
Ikulu. Niambie Ikulu.
Unapoenda uweza kwenda ukakuta hakuna ulinzi.
Niyo Mungu ushobora kugenda ugasanga ahantu hacunzwe.
Sasa ugasusika
Afu ugacugenda gusa ugenda gusa wararamye.
uhakaha igitambi cha sesa
Hapo na vimba vimba na kitambi kimechomoka.
we kuvuga ujya kutavuga wewe.
Mbona unasema sherehe hujisemi wewe?
Uyu mugabo ari kamanda yacha gusira manane sana.
Huyu alikuwa ni kamanda wa sungusungu. Alikuwa anakuweka ndani.
Wewe urinde unatulia kwanza, wariko urajahe ukisigura.
Wewe ni nani? Ukatekeleza. Ulikuwa unaenda wapi? Unajitoa tafsiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
None ubwo bwami twubaha hanze usumba ubw'Imana.
Huo ufalme tunaoheshimu nje, unafikiri unazidi ufalme wa Mungu?
Bibiliya iratubwira mu gitabo cy'Umusiguzi ngo urinde n'ikirenge cyawe iyo uja mu ngoro y'Imana.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri, ulinde na nyayo zako unapoingia katika hekalu la Bwana.
Ingendo ugenda hanze ibe tofauti yo mu ngoro y'Imana.
Na unavyotembea nje gutandukanye mw'ishengero ry'Imana.
Hari n'abatuca imbere ngaha bagahita barasasura ibiraha byose.
Kuna wale wanaotupita hapa mbele, wanafika wanang'oa hivi vyote ambavyo vimetandikwa hapa.
Naho twebwe tutovuga, kamera ya Data yagufa.
Ijapokuwa tuwezi kusema, kamera ya Bwana imekunasa tayari.
Murazizi ko zibaho.
Mnajua kwa ipo kamera ya Mungu.
Nibo babandi rero tuzonekera umwaka imyaka ibiri, ngo tumusengera ku kibazo n'ingorane
Ni wale sasa tutamaliza mwaka miaka miwili, eti tunamwombea kwenye tatizo na shida,
bikanka, tuharekaho tuje imbere.
yanashindikana. Acha tupite hiyo sasa, tuendelee mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ijambo ry'Imana, Yesu agomba kuja mu ijuru arihanikiririza intumwa.
Neno la Mungu. Yesu wakati anajiandaa kwenda mbinguni akatoa mwito kwa mitume.
Nibarize ikindi kibazo.
Niulize swali lingine.
Muri zirya ntumwa nta basumvye imyaka Yesu barimwo.
Katika wale mitume hakuna watu waliokuwa na mzidi miaka Yesu.
Barimwo, barimwo nka Matayo yarafise imyaka 72 y'amavuko,
Walikuwa ni wengi. Wengi walikuwa. Kama Mathayo alikuwa na miaka 72 ya kuzaliwa.
ni we yari akuze mu zindi ntumwa zose.
Yeye ndiye alikuwa mkubwa ndani ya mitume wote.
Nico cyari cyaratumye leta imuha igikorwa cy'ibiharuro leta ikoresha.
Ndio maana ikimsababisha serikali ilimpa kazi ya mahesabu CAG, ya mahesabu ya serikali.
Ntabwo wibwira ngo yari mutoya.
Usifikiri ni mtu mdogo.
Mu Kiswahili cha Tanzania babita baseizi,
Kwa lugha ya Kitanzania anasema CAG, mpiga hesabu, mpiga hesabu wa serikali,
watu wenye mahesabu ya serikali. Umuntu akontorora ibiharuro abakozi bari mu gihugu bose
anayepiga mahesabu ya wafanyakazi wote walioko ndani ya nchi ambao watalipwa.
bazohembwa.
Yari muri abo Matayo.
Alikuwa ndani hao Mathayo.
Yesu aramufata.
Yesu akamshika.
Nkurikira.
Akamwambia nifuate.
Asira byose ngaho.
Akaacha mambo yote chini.
Aramukurikira.
Akamfuata.
Baca baragenda.
Wakaondoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwo munsi yaramusanze aho ari gukaguwa ibitabo by'abatoza kori.
Siku hiyo alikuwa amemkuta sehemu ipo anakagua vitabu vya watu wanaotoza ushuru.
Yesu araca aramufata.
Yesu akamshika.
Na wewe nkurikira.
Akamwambia na wewe nifuate.
Aramukurikira.
Akamfuata.
Baca baragenda.
Akaenda naye.
Amugira iki?
Kufanya nini?
Intumwa yiwe.
Akamfanya mtume.
Yaramusumba.
Alikuwa anamzidi.
Yesu ico gihe yari akwije imyaka 30.
Yesu wakati huo alikuwa amefikisha karibia miaka 30.
Ariko Matayo 70 n'ingahe?
Lakini Mathayo alikuwa na miaka ngapi?
N'ibiri.
72.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dufise ingorane mu bikorwa by'Imana.
Tuna matatizo katika kazi ya Mungu.
Nimba umuntu muri korali arongoye abantu bamusumbya imyaka ntavuga,
Kama mtu ndani ya kwaya ameongoza watu wanaozidi nao miaka, hasemi,
agira ngo aravuze ngo wa mwana we.
akizungumza, we mtoto wewe kaa kimya. Tu raka.
Ntubona ko turi abantu bakuru?
Tunaona sisi ni watu wakubwa.
Ntugira ngo ugaye ujyawe ni umwana.
Unafikiri unamdharau ile ni mtoto.
Uramugaye Yesu moja kwa moja.
Yesu umemdharau moja kwa moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndazi umuntu yakoreye icyaha mu rusengero, nongeye kumuvuga nubwo bitari bibereye, yari mu bashyitsi baje ngaha.
Ninajua mtu mmoja alifanyia dhambi kanisani na anarudia kumsema. Ijapokuwa ilikuwa haipendezi. Alikuwa yuko ndani ya wageni waliokuja hapa.
Uwo munsi duhagurutsa abasekereteri bo mu rusengero,
Siku hiyo tukasimamisha sekretari wa kanisani.
duhagurutsa babiri, imisore gusa,
Tukawasimamisha wawili, vijana tu.
naho umwe ari umugabo ariko undi ni umusore.
Ijapokuwa mmoja ni mwanaume na kijana kijana.
Sinzi imireka ye bwacu imyaka 18, ntabyo nibuka.
Sijui kama alikuwa anafikisha miaka 18.
Nje mbona nyamugore yari muri abo bagore, twari twabicaritse aha, turabahamagaye tuba tuduhe kaze makatibu.
Nikaona huyo mwanamke alikuwa ndani hawa wanawake. Alikuwa tumeketisha pale. Tukawaita, tunawaita wale wa sekretari wetu.
Harimo abantu b'ikiburi bagayana, bazorinda binjira mu isanduku batatu.
Kuna watu wa kiburi wanaodharau hadi wataingia ndani ya sanduku bila kujua.
Tuje tubona yakuye uwundi ari iruhande yiwe,
Alimugusa mtu mwingine wa pembeni. Akasonya.
kandi ga ntaho twamenye ko yagarutse kwihana.
Hatukujua kuwa alirudi kutubu.
Inge ndakubwira, bapfuye kururuka imodoka, bageze iyo bava acavunikira ukuguru aho nyene.
Acha nikwambie. Walishuka tu gari. Walipofika wanakokwenda akavunjika mguu hapo hapo.
Nta kimenyetso ico.
Sio ishara hiyo?
Harya nimba yavunitse ukuguru, umutima we wavunitse kera.
Kama alivunjika mguu, moyo ulikuwa umevunjika muda mrefu.
Kandi iyo ukoze nk'ibyo ni igikorwa cirukana mpwemu yera, kuko ugaye umushumba w'Imana.
Na tena ukifanya hayo ni kazi ambayo kinamfukuza Roho Mtakatifu, kwa sababu umemdharau mtumishi wa Mungu.
Inge tugenda imbere, nimba Imana yihenda, nimba jewe nihenda, mbega ndababaze, igihe Abisirayeli bari muri Egiputa,
Acha twende mbele. Kama Mungu anajidanganya au mimi nimejidanganya, acha niwaulize. Wakati Waisraeli wako Misri,
Imana igatuma Mose kuza kubakurayo,
Mungu akamtuma Musa kwenda kuwaokoa.
uwo yamuhaye ko azoba umusobanuzi wiwe ninde?
Aliyempa mtu wa kumtafsiria ni nani? Mkubwa yake, mkubwa yake.
Ninde? Tubarire mchungaji.
Tuambie mchungaji ni nani? Mkubwa yake wa Musa alikuwa anaitwa Aroni.
Mkubwa wa nani?
Ndio aliyekuwa tafsiri kama msaidizi,
Mtafsiri. Niwe mufasha, niwe yamusigurira.
Kingine alikuwa anapeleka likigo.
yeye alikuwa na
Ali beba, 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 beba yuko.
alikuwa mbeba mikoba, unajua.
Beba.
Alikuwa yeye ndio alikuwa nyuma ya Musa hivi, na yeye ndio mkubwa.
Wali inyuma ya Mose. Kweli. Huyu ni mdogo kwa kuzaliwa, huyu ni mkubwa wake kwa kuzaliwa.
Uyu ni mutoyi mu kuvuka, uyu ni mukuru wiwe mu kuvuka.
Lakini Mungu, hesabu ya Mungu katika roho, anayetuangalia rohoni,
Ariko Imana, ibiharuro vy'Imana mu mpwemu, aturaba mu mpwemu,
aliona naye mfaa kuwa kiongozi ni mdogo.
yabonye umuntu amukwiye, umukuru w'umurongozi ni mutoyi cyane.
Amina. Unasikia?
Muravyumva neza?
Wewe mkubwa yako, kazi yako utatafsiri tu.
Wowe ari mukuru wawe, wowe kazi kawe uzosigurira gusa.
Nenda sasa.
Genda rero.
Mungu ametutuma.
Imana yadutumye mutoyi mukuru.
Mdogo mkubwa. Hii ni hesabu ya Mungu.
Ibi ni ibiharuro vy'Imana.
Weka hapa.
Ni nshiriraho.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia amina mchungaji.
Subira amina.
Amina. Hebu rudia amina nyingine.
Subira amina.
Haleluya.
Rero iko Imana imeze.
Ndivyo Mungu alivyo. Mungu anaangalia moyo wa mtu, wito wa mtu, wokovu wa mtu, wito aliyempokea.
Imana iraba umutima w'umuntu, uguhamagara k'umuntu, ugukizwa k'umuntu, icyo yahamagariwe yakiriye.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha twende kwenye somo.
Reka tugere ku cyigisho cya kabiri.
Hapa tukasome
Aha dusome
Matendo ya Mitume
Ibyakozwe n'Intumwa
2:37.
2:37.
Dusome mu Kirundi, muce musome mu Kiswahili.
Amen.
Bese bahindukirira Imana, bumvise ibyo bibacumita mu mitima, babaza Petero n'izindi ntumwa bati: bagabo bene data, mbega tugire dute? Petero arabishura ati: nimwihane, umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, mubone guharirwa ibyaha byanyu, kandi muzohabwa ingabire ariyo Mpwemu Yera. Murumvise?
Ndio.
39, kuko isezerano ari iryanyu kandi ari iry'abana banyu n'abari kure bose, abazohamagarwa bose n'Umwami Imana yacu. 40, kandi ashingisha intahe ayandi majambo menshi, arabahanura ati: nimwikize ab'iki gihe kigoramye. 41, nuko abemeye amajambo yiwe barabatizwa, abongewe kuri uwo munsi ku bari bahasanzwe bari nk'3000. Amen.
Amen. Tunasoma 37. Panasema waliposikia haya wakachoma mioyoni mwao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa kuwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Kweli.
40. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Amen.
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 Wanaume 3,000, wanawake bila kuhesabika.
Abagabo 3,000, abakenyezi batabaharuye.
Ndagarutse.
Narudi.
Bwana asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Remi Sedekia Inosa.
Remi Sedekia Inosa.
Simameni hapo.
Hagarara ngaha.
Wahi haraka sana.
Ni akaringoga.
Simameni hapo. Vijana wa nani hao?
Abo ni bisore bande?
Wa nani?
Bande.
Na bande
Ni wakina nani? Vijana wa nani?
Sa? Nabi wanje, nabishengero, n'abimana.
Ni wa kwangu? Ni wa kanisa? Ni wa Mungu.
Murababona aba?
Mnawaona?
Nta numwe asangiye ingabire n'uwundi.
Hakuna hata mmoja anayefananisha kipawa na mwingine.
Kila mmoja na ya kwake.
Uwari wese afise ingabire yiwiwe.
Lakini niliwashangaa.
Ariko nabo batangariye.
Siku moja kanisa tulimteua ule kijana wa upande wa juu.
Umunsi w'ishengero turamusize ujya ku ngazi yo hejuru.
Hebu nihesabirie ni wangapi hawa?
Aba ni bangahe?
Mkubwa ni nani?
Uwa mbere mukuru ninde?
Wa pili ni nani?
Uwa kabiri ninde?
Wa tatu ni nani?
Uwa gatatu ninde?
Nani aliwatangulia wote kuzaliwa?
Ninde yatanguye kubavukira bose?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ana vyake.
Afise vyiwiwe.
Wa pili ana vyake.
Uwa kabiri afise vyiwiwe.
Wa tatu ana vyake.
Uwa gatatu afise vyiwiwe.
Hapa ndo kunako wapeleka vibaya watu waliopoteza karama za Roho Mtakatifu.
Aha Niho abatwara n'abantu batakaje ingabire za Mpwemu Yera.
Siku tulimteua huyu, ndiye atakuwa anaruhusiwa kuendesha ibada kwa nyimbo za kutukuza.
Igihe twashize hejuru uyu, igihe twamutoreje tuniyo roho araririmbisha imbaraga zo guhimbaza.
Acha niwaambie, katika roho watu mlinungunika, na hivi sasa hamjatubu
Reka ndababwire, mu mpwemu abantu mwarashavuye, kandi na kino gihe ntimurihana.
kwa sababu
Kubera iki?
Hamkupewa karama ya kupima karama za watu.
Ntimwaronse ingabire yo gupima ingabire z'abantu.
Unaenda mnajikwaa tu,
Mugenda muricitana gusa gusa,
unaona inafika wakati Kwa sababu ulijikwaa, hukujua na hukutubu.
Kubera warasitaye, ntiwamenye kandi ntiwihanye.
Amen. Mupo?
Muri hano?
Niwaambie nisiwaambie?
Ndababwira sinababwire?
Niwaambie nisiwaambie?
Ndababwira sinababwire?
Na wengi mliokwazika kwa mambo ambayo hamkupewa na Mungu kupima, mtaanguka kwa sababu hamkutubu.
Kandi benshi mwasitaye ku bintu mutawe n'Imana kubigenzura, uzogwa kuko ntimwihanye.
Mumechukua
Mwatoye
laana fulani uvuye kwishari.
umugisha umuvumo kanaka ambao unatoka kwenye wivu.
Mnaangalia kama wanadamu katika mawazo na nyama, lakini humukupewa, hamukupewa, hamukupewa kusoma kiroho.
Mukaraba nk'abana b'abantu gusa mu nyama no mu vyiyumviro, ntimwahawe, ntimwahawe, ntimwahawe gusoma mu mpwemu.
Ndio maana hata Roho akitenda mambo yake mnaanza kumhukumu.
Nico gituma n'impwemu yarakoze ibintu vyiwe utanga guca urubanza.
Hivyo navyo ni mambo gani?
Ivyo ni ibintu nyabaki?
Hayo nayo ni mambo gani?
Ivyo navyo ni ibintu nyabaki?
Je, wengine hawafanyi na nini na nini?
Abandi ntibakwiye, abandi ntibakwiye.
Hebu kaeni vijana, tusome hapa, niwaulize, wakati Roho wa Mungu alishuka, hebu sikiliza.
Aticara mu mwabisa musomere ijambo. Ndababaza ikibazo: igihe Mpwemu Yera yamanuka, umvirize neza.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakati Roho
Igihe Mpwemu Yera yamanuka
alijaa kwa wote, si ndio?
yuzuye kuri bose. Yego.
Lakini aliyeanza kwa kwanza kuanza kufundisha ni nani?
Uwatangiye ubwa mbere kwigisha ninde? Ninde?
Nani?
Ninde?
Tuambie Fredi.
Tubwire uwatangiye kwigisha ubwa mbere.
Nani? Petro.
Ndiyo, Petro ni we yatanguye.
Petro ndiye alianza mpaka watu 3,000 wanaozidi wakatubu wakageukia Mungu.
Petro ndiye alieleza mambo ya Roho Mtakatifu.
Abantu barenga 3000 barihana bahindukirira Imana.
Sa?
Ndiyo, ndiyo,
Sa?
Ndio.
Sa?
ndiyo.
Petro
Petro Petro wenyene, murabumva neza?
huyo huyo. Mnasikia? Mumpere bikora mfase kubabarira.
Mupe mike.
Petro huyo huyo
Petro mwenyewe
Uwo Petro nyene ubwawe ubwiwe ni we
ndiye alipewa ufunuo wa kuanza kufundisha na watu zaidi ya 3,000 wakageuka, wakageukia Mungu, wakamtukuza Mungu, wakafuatana nao.
yahawe uhishurirwa wo gutanga kwigisha. Abo bantu nyene barenga 3000 barahindukira, bahindukirira Imana, bahimbaza Imana, bakurikirana nabo.
Mitume wengine walikuwa wapi?
Abandi abigishwa bari
Walikuwa hapo.
aho nyene,
Ninde yotubwira mbona walimuonea fujo nani?
bamuboneye inzigo, wivu.
Tuishi.
ni siri ya Mungu. Ni siri ya Mungu.
Tujibu,
Jibu ni tunaomba wewe ni mwalimu, tupe jibu.
duhe inyishu, wari umwarimu
Biblia haijaeleza,
Ulishasoma?
warasomye.
Biblia pale haielezi kama alimwonea wivu. Maana ilikuwa ni kazi ya Roho wa Mungu kutendeka.
Ni hapana,
Jibu ni jibu ni ndio maana tukiwa tunaomba
hapana, hapana. Nico gituma tuko turasenga, tugasenga,
tunaweka neno la Mungu.
tugashiramo ijambo ry'Imana rivuga ngo
Lisema hivi, mapenzi yako
ivyo ugomba
yatimie
bishike
duniani kama vile yanavyokuwa wapi?
mw'isi nk'uko biba hehe? Mbinguni.
Wapi?
Hehe?
Wapi?
Hehe? Mw'ijuru.
Mapenzi ya Mungu yaliona Petro apewe ujasiri wa kusimama kuhubiria watu, kazilipua kahubiri mpaka akasema haya yote ambayo yametokea yamefanywa na yule Yesu mliyemsulubisha.
Ubugombe bw'Imana yabonye ko Petero ahabwa inkomezi bwo guhagarara kuvuga ubutumwa, akariri ariripura, aravuga ubutumwa kugeza ahantu ibi byose bishitse hano bikozwe na wa Yesu mwabanze ku musaraba.
Tubuni.
Ihane.
Wakatubu zaidi ya 3,000 ya wanaume 3,000, wanawake hatujui walizidi hao, wakageukia nani?
Barihana abantu barenga 3000, abagabo 3000, abakobwa ntituzi ngo bakwira ngo bahindukire iki Imana.
Mungu. Mitume wengine, haleluya, haleluya, walikuwa naunga nguvu Petro.
Intumwa izindi, hebe hebe, bari bamuha ingufu Petero, bamwongera inkomezi Petero.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Debora walikuwepo wanawake maelfu na maelfu, lakini aliyepewa kusimama, kuimbisha, kuhubiri, aliyepewa ujasiri ni Debora.
Igihe cya Debora hari abakenyezi ibihumbi n'ibihumbi, ariko uwahawe guhagarara, kuririmbisha, kuvuga ubutumwa, uwahawe inkomezi ni Debora, kugeza igihe Abisirayeli barajabuka.
Mpaka wana wa Israeli wakavuka. Hey! Ubugombe bw'Imana, ubugombe bw'iki?
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya nini?
Ubugombe bw'iki?
Ya Mungu, mapenzi ya nini?
Ubugombe bw'iki?
Mpwemu Yera
Ndani ya moyo, ndani ya moyo nahitaji sana Roho Mtakatifu.
mu mutima, numva ngomba Mpwemu Yera.
Ndani ya moyo, ndani ya moyo nasikia
Haleluya.
naomba Roho Mtakatifu sana.
Je, wewe uragomba Mpwemu Yera mu mutima, mu mutima numva ngomba Mpwemu Yera mu mutima, ngomba yuko nkunda abandi mu mutima,
Mbe wewe urifuza Mpwemu Yera? Nasikia kupenda watu wengine ndani ya moyo.
numva ngomba
Nasikia kupenda watu wengine ndani ya moyo.
mu mutima, numva ngomba Mpwemu Yera mu mutima. Tugeze gukunda abandi.
Tumefika kupenda watu wengine.
Ngomba yuko nkunda abandi mu mutima,
Nahitaji kupenda wengine ndani ya moyo. Haleluya.
mu mutima, mu mutima, numva ngomba nkunda abandi mu mutima.
Nahitaji kupenda watu wengine ndani ya moyo wangu.
Mwari mubizi harimo abantu bavuga Imana mugabo badakunda abantu, harimo abantu bavuga Yesu mugabo badakunda abantu, harimo abantu baririmbira Imana mugabo badafite mpwemu wo gukunda abantu.
Mnajua kuna watu wanamsema Mungu lakini hawapendi watu wengine. Kuna watu wanamsema Yesu lakini hawapendi wengine. Kuna watu wanaimbia Mungu lakini hawana roho wa kupenda watu wengine. Amen.
Harimo abantu baba mu rusengero akazi yabo, ndasubiyemo kubivuga, babaye ibihombe mu kwizera.
Kuna watu wapo ndani ya kanisa, kazi lako yao, narudia kulisema, walikuwa watu wa hasara ndani ya imani.
Ukuhesabu
Baraharura gusa.
kijya kirato yambaye kigugwa ibiri
Kile kiatu ambacho vaa kinanunuliwa 20
muri Oromati.
ndani ya Walmart.
Uyo ni we Mpwemu Yera afise.
Huyo ndio Roho Mtakatifu aliye nayo.
Kijya gitenge
Kile kitenge
hapana kari kamubereye, lakini hakana bei, ni kare ka 31.
kalikuwa kanampendeza, ariko nta bei gafise. Ni kamwe kama dola 35.
Inzira ikichemuka
Ubutumwa bushushe.
no kuwa Mungu hezi yambaye irya suruwari
Na Jumapili iliyopita alikuwa amevaa suruali ile ile,
nyenega ntahindura
yeye habadilishi.
Mutamaga bijya birato nga babimurogeye
Mzee naye basi kile kiatu walimuroga nacho.
kuduraga yama yambaye ubusati butamukwiye.
Kudra kila wakati anavaa bushati bwa kumubana hapo mene.
Ndagomba ndababaze uyu muntu naho ubutumwa buzovugwa ntazibuka kwihana,
Nataka niwaulize, injili ikihubiriwa hata kumbuka kutubu,
ntazibuka kugira nte, ntazibuka kugira nte.
hata kumbuka kufanya nini? Kutubu.
Uyo rero inzamba niyavuga, inzamba niyavuga, yo
Huyo sasa parapanda kilia, parapanda kilia, yo wanaume
abagabo atapanda teremuka.
azoduga manuka.
Mwarimu mwari
Mwalimu, mwari,
ntawitaba pasito ariko nakare ntiyahora anyitaba.
hakuna anayeitika. Pasito alikuwa aniitiki.
Emuka
Emuka,
nta n'abavuza keyboard bazotangatanga.
hakuna hata wanaopiga kinanda, watatangatanga.
Kubera iki? Bahawe mpemu w'ubuja, bahawe umusuzo, bahawe umusuzo.
Walipewa roho wa upumbavu,
Yumva akajugumba k'ivy'impemu baze gusa ukadusanga ari
walipewa roho ya kunyauka, wanasikia kajoto ka kiroho, wakija tu wakiingia wanarukaruka tu,
bafise nini n'impemu z'inyamuragi.
wana roho za kiziwi.
Kubera iki?
Kwa nini?
Bafite ibintu byabatandukanije n'Imana.
Wana vitu ambavyo vilivyowatenganisha pamoja na Mungu.
Huenda n'abavuga abandi nabi, n'abagayana, n'abanegurira mu congoraniro, n'abantu bajyana akara, abo bantu Mpwemu Yera yagiye.
Bila shaka wanasema wengine vibaya, ni wanaodharau, wanaowazaa watu wengine ndani ya siri, ni watu wanaokunja na kidogo. Hao watu hawana Roho Mtakatifu.
Mwaye munyumva, mwaye munyumva, mwaye munyumva.
Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri?
Hata kama niko hapa, mimi ni mwalimu hata wa kimataifa, siangalii eti kanisa, nikiwahubiria ukweli mtapita mnaenda, nendeni.
Ni hona waniga cyane umwigisha w'amahanga yose, sindaba mw'ishengero, ndababwiye ukuri, ubwo muragenda genda imore.
Wala magugu wote.
Lakini sio lengo langu.
Ubwavu bugende, ariko si intumbero yanjye.
Nawasimamisha vizuri ndani ya wokovu iliyo kamili, ili mjue Mungu na mapenzi yake yalivyo.
Ndabahagarika neza mugakiza kuzuye kugira ngo mumenye Imana n'ubugome bwiwe uko bumeze.
Wanaonisikia
Abanyumva mwese vuga ati amena.
haleluya.
Amen.
Halafu muelewe ya kwamba mchungaji wa kanisa ni mtu anayekemea
Hanyuma mutahure neza ko pastor w'ishengero n'umuntu yanka canke yanka ingeso mbi.
tabia mbaya, sio mtu wa hakuna tatizo,
Nta kibazo mutama.
unachoma nyama haina shida, wewe endelea.
Ucoma inyama neza, nta ngorane. Ngenda bandanye uko nyene.
Hapana, mimi nakukanya kweli na makamasi yote yanatoka.
Hapana, jewe ndakuonye, ndaguhana mu kwanza. Ni ibisenya birakoroka,
Ya iki bisenya biri hafi, biri hafi.
ibisenya bigakoroka, viko karibu, makamasi yako karibu.
Hari usanga bagwaye ibihute byaboreranye,
Unakuta ni watu wana vile vivimba vilivyooza, majipu yaliyooza hadi yanaleta harufu mbaya kwa watu.
usanga binukira abantu. Ariko umugororotsi, haleluya, Bibiliya itubarira ngo yateranuye akanwa, amahanga arahaga.
Lakini mwenye haki, amen, Biblia inatuambia akifungua kinywa chake mataifa yanashiba. Amen. Amen. Haleluya.
Ndio hari ingabire wari warahawe.
Kuna karamu ulizokuwa umepewa. Angalia sasa, umeshakuwa na uvivu.
Yego, reka tugasubiremo.
Yego, ndio. Acha turudie.
Hari ingabire wari warahawe, nonera yaramaze
Kuna karama ulizokuwa umepewa, lakini umeweza kuwa mvivu tayari, matunda yote yalishadondoka.
ibyama
Angalia, ombea karama yako.
enge
Haleluya.
utugenda ucungagiza umutwe imisi yose jewe birandambiye uko ingabire yamaze kugenda sengera iyo ngabire ya hari ingabire wari warahawe.
Hey.
Sobanura amajambo mu Kiswahili cyumvikana turirimbe ngwiki.
Tafsiri amesema kuna karama uliyokuwa umepewa na Mungu, lakini umeanza kuwa mvivu, matunda yote yameshadondoka, lakini anza kuombea karama yako. Haleluya.
Wengi walishapoteza, hawalishapoteza.
Benshi baramaze gutakaza, baramaze gutakaza.
Hata kama ujionyeshe unaimba, hata utuonyeshe unahubiri, hata utuonyeshe umejazwa, lakini ulishalegea.
Naho wokwiyerekana kuririmba, naho wavuga ubutumwa ukatwereka ko, naho watwereka ko wuzuye, ariko waramaze kuregera.
Leo usimame uombee karama yako irudi.
Uyu munsi uhaguruke uhasengere ingabire yawe igaruke. Amen.
Ifanye nini?
Igaruke, sengera ingabire yawe igaruke, ingabire yawe igaruke, kugira ngo amahanga ahage ku bwawe.
Rudi, irudi, ili mataifa ashibe kwa ajili yako. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mpaka kwenye kifo.
Kugeza ku rupfu.
Niwakumbushe habari za Paulo.
Ndabibutsa inkuru imwe.
Paulo alikuwa anapelekwa Roma ili aende kuuawa, lakini alikuwa anajua kwamba anaenda kuuawa.
Paulo yaratwagwa i Roma kugira ngo bamwice, ariko yarazi yuko agiye gupfa.
Mtumbu ukapasuka baharini, mbao zote zikaenda kwenye maji.
Ubwato burasaduka mu kiyaga, imbaho zose zirasanzara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakapiga yowe na kelele.
Batangura gukoma induru.
Paulo akasema tulieni, tulieni, tulieni.
Paulo aca ati tekereza, tekereza, tekereza.
Akanajongeza kabao alikuwa amebakia,
Asigarana akabaho yari yicayeko,
anaenda nao kusanya wote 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 wote, mitumbu si miwili,
agenda begeranya, agenda begeranya bose bose. Ubwato si bubiri,
wote akawakusanyika kwenye mtumbu mwingine
aba bose abayorera mu bwato bumwe n'ubutunzi bwabo n'ibindi n'ibindi.
na mali zao na kadhalika. Bwana asifiwe. Na ule mwanajeshi akamwambia, bunduki yako hapa, chukua hii, nimeshaiogota kwenye maji, hata kama nilikuwa naenda.
Kandi wa musoda aramubwira, inkoho yawe nginga tora, namaze kwitora ku mazi, naho ugiye kugiye kunyica.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji anaimba tena, no kugeza ku rupfu ntacyo dutandukanya, kubw'urukundo
Umuririmbyi aririmba kandi hadi kufika kwenye kifo, hakuna kinachoweza kututofautisha.
Sababu ya upendo wake
Nuzuye
ambao umejaa amani,
nahisi
hata dunia ikiondolewa na jua na nyota. Najua mimi ni mtu wa Yesu, ninajua na yeye Yesu ni wangu. Hapo zamani vilivyokuwa vinanitembea sasa hivi havinitishi, nikiwa kwenye upendo wa Yesu na mfalme akiwa amenishika pembeni, ndiye mzazi anayenipenda. Mimi ni mtu wa Yesu, ninajua, na Yesu naye ni wangu. Amen.
Abantu bo kwa Yesu no mu bihe by'ibyago niho baba bazoreca baba ibyuma kabisa biteguye kuduga.
Watu wa Yesu hata wakati wa matatizo ndio wanakuwa wa nguvu, wanakuwa ni vyuma, wanajiandaa kuruka. Amen. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Baba biteguye kwigira.
Hawa wamejiandaa kuingia mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Tuzorenga, tuzorenga, oh, tuzorenga.
Tuzorenga, amen. Tuzorenga, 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 tutapanda, tutapanda tukienda mbinguni, tutapita jua na tuta tutapaa, tutapaa tukielekea mbinguni. Haleluya, tutapaa, tutapaa tukielekea mbinguni. Ijapokuwa tunapata matatizo, tutapaa tukienda mbinguni. Tutapaa, tutapaa tukielekea mbinguni. Tutapaa, tutapaa tukielekea mbinguni. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naho uri ibyo utunze, amaso yawe agahona, imari zawe zigahona, wewe tegemea Yesu.
Ijapokuwa unaweza kukosa utajiri wako, macho vitu vyako vikapotea, mali zako zikapotea, wewe mtegemea Yesu.
Aho Yesu ari niho uzoba.
Pale Yesu yupo ndio utakapoishi.
Haleluya.
Amen.
Ibyo mu isi byose tuzobisiga, turondere ubwami bwiwe.
Ya mambo ya dunia yote tutaviacha, tutafute ufalme wa Mungu.
Nta kindi kizodusisayo atari Mpwemu Yera.
Hakuna kitu kingine kitakachotufikisha bila Roho Mtakatifu.
Gumya Mpwemu Yera, gumya iryo banga wahawe, nturirekure, kuko igihe kiri hafi.
Mshike sana Roho Mtakatifu, shika siri uliyopewa na Mungu, usiliachie, kwa sababu wakati uko karibu.
Niwe Mpwemu azogukangura ngo tugende, harageze.
Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakuamsha na kusema njoo twende, ni karibu.
Haleluya.
Amen.
Ndabifurize mwese kuzinjira mu bwami bwo mu ijuru.
Nawatakia wote kuingia mbinguni.
Amen.
Amen.
Waliosikia maneno yote ya leo, Mungu awabariki.
Abumvise amajambo yose uyu munsi, Imana imuhezagire.
Na heri ya mwezi wa sita wote, heri ya mwezi wa sita kwa wote, heri ya mwezi wa sita kwa wanaume, heri ya mwezi wa sita kwa vijana, heri ya mwezi wa sita kwa wanawake, heri ya mwezi wa sita kwa ndoa zote, heri ya mwezi wa sita kwa watoto.
Kandi n'ukwezi kwa gatandatu kwiza, ukwezi kwa gatandatu kwiza, ukwezi kwa gatandatu kwiza, ukwezi kwiza kwa ukwezi kwiza kwa gatandatu ku bakenyezi, ukwezi kwiza ku ngingo zose, heri y'ukwezi gushasha ku bana.
Mumtegemee Bwana, naye atakuwa pamoja nanyi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwizere Imana kandi Imana izobana namwe. Mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera.
Wote uliopokea sema amina.
Abakiriye bose bati amena.
Bwana awabariki kwa jina la Yesu.
Imana ibahezagire mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen.
Simameni tuseme, Bwana tusamehe.
Haguruka tuvuge ati Data tubabarire.